Tupo eneo la Kisitwi na kama mnavyoona hili ni bomba ambalo linatiririsha maji kutoka mlimani. Ni bomba pekee ndio maisha ya wananchi wa Gairo. Tunapozungumzia maji Gairo ni bomba hili. Lakini kama unavyoona kuna uhuni umefanyika na bomba hili limepasuliwa usiku. Bomba hili limepasuliwa na kama unavyoona, nipe hicho kipande. Kama unavyoona wamepasua wahuni hawa ambao wanafanya biashara ya kuuza maji. Wamepasua, na baada ya kulipasua lilikuwa limeunganika hili na hili ili wachote maji wauze maji. Kwa hiyo haya mambo yanafanyika na watu ambao ni wataalamu, kwa sababu mwananchi wa kawaida kuja kulivunja hili ni ligumu kweli kweli, kama unavyoliona. Sio mwananchi wa kawaida, mwanakijiji ambaye anaweza kufanya kitu kama hiki. Lakini pia katika namna ya kushangaza, hapa kuna diwani, hapa kuna mtendaji wa kata, hapa kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, hapa kuna mtendaji wa eneo hili ambaye ni mtendaji wa kijiji. Unajiuliza haya mambo mpaka mimi mkuu wa wilaya niamke saa 10 alfajiri nianze kutrace maji yamepata shida wapi? Tuna wataalamu wetu, injinia wa maji wa wilaya. Lakini nimeamka asubuhi saa 11 nimemtafuta OCD, nikaongozana naye nikamwambia twende tukatafute maji, kwa nini Gairo hakuna maji? Ndio tunakuja kuona kitu kama hiki, watu wameshafanya biashara, wanauza maji Gairo huko sasa hivi, biashara ya maji mpaka imeondoa utu wa mwanadamu. OCD, nataka watu wote waliofanya hujuma hii wakamate, wawe mlimani, wawe bondeni, wawe porini, wawe mjini. Utawapataje? Mimi sijui. Ninachotaka wapatikane na tabia hii ikomeshwe. Huu ni hujuma kubwa sana. Maji yamepotea hapa kwa masaa zaidi sijui ya masaa 20. Maana wanasema wameripoti polisi saa 4, saa 4 jana. Sasa saa 4 jana mpaka leo hii ni masaa mangapi haya? Jambo hili halivumiliki na wala halikubaliki. Na mimi mkuu wa wilaya ndio nije nigundue kila kitu. Kwani yani mimi sielewi. OCD, fanya kazi yako kama nilivyokuelekeza. Kesho asubuhi uniambie umekamata watu wote hawa. Hii haikubaliki hata kidogo.
Sheria itachukua mkondo wake.
Uendelea kuongea tu. Sasa hapo mnasubiri nini tena? Wekeni hata kidogo basi yawe yanaenda. Hebu jaribisha tuone. Yaani mimi maji yananitia uchungu.